E bana, maajabu makubwa yametokea nchini Nigeria. Unajua ni maajabu gani? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, endelee kupa update zote. Lakini pia ikumbuke hichi ambacho nakizungumza tayari full kiko YouTube. Tembelea pale kuhakikisha kwamba unapata update yote kwa ukweli na uhakika. Usisepe mwanangu. E bana, najua uko poa fresh pia kama unaitazama Kaskazini Mix kupitia simu yako. Kama una kompyuta au uko na laptop, ili mradi tu ina access internet ili uweze kutembelea kwenye akaunti yetu ambayo ni Kaskazini Mix, tunapatikana pale YouTube au vipi bana? Vile vile pia usahau kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu usiposubscribe utakuwa hujui kipi ambacho kinaendelea. Turn on notification pia ili uwe wa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Umenisoma? E bana, leo nimeamua kukwea pipa. Umeona bana, kutoka Bongo Dar es Salaam mpaka kule nchini Nigeria. Na unaposhuka pale nchini Nigeria lazima ukute pia kuna watu ambao kwenye muziki wa pale Nigeria wanafanya vizuri, au sio? Wanakuambia kwamba kuna msemo ambao wanasemaga mafali wawili hawaishi zizi moja hata siku moja na hawajawahi kuelewana wala kupatana, au vipi? Unapozungumzia pale Nigeria, ukitaja tu msanii ambaye anafanya vizuri utamzungumzia Davido, lakini pia ukijaribu tena kuangalia angalia huku na kule utamkuta Wizkid yayo, au vipi bana? Wizkid ni moja kati ya wasanii ambao washafanya vizuri sana kwenye muziki wa Nigeria. Vile vile pia muziki wake ni moja kati ya muziki ambao ushawahi kupenya sana mpaka nje ya Nigeria. Lakini vile vile kama ulikuwa hujui, Wizkid ni moja kati ya wasanii ambao pia alishawahi kuingia kwenye zile top 100 zile za huko nchini Marekani vile vile, au vipi eh? Zile Billboard, umenisoma? E bana, Davido vile vile pia ni mtu ambaye anafanya vizuri pale nchini Nigeria kwa sababu ameshapiga ngoma nyingi sana, piga makolabo kibao, na vile vile pia huyu jamaa ana ushikaji wa karibu sana na Rick Ross. Umeona? Huyu jamaa ashawahi kumletaga Rick Ross mpaka Nigeria, yani kwenye birthday party yake. Umeona? So hawa wasanii ni wote ambao wana uwezo. Yaani unapomzungumzia Davido ni msanii ambaye ana uwezo wake. Unapomzungumzia Wizkid ni msanii pia ambaye ana uwezo wake, au vipi? E bana, kuna picha ambayo inaonyesha msanii huyu wa kule Nigeria, anamaanisha Davido pamoja na Wizkid wakiwa wamekumbatiana fulani hivi, kitu ambacho pia kimezua utata kwa mashabiki wengi sana kwamba e bana, hivi mafali wawili wanaweza kukaa kwenye zizi moja, au mafali wawili ambao wote wanafanya vizuri wanaweza kukaa sehemu fulani hivi na wakakutana wakapiga kama kuagiana hivi. Hayo ni maswali ambayo wengi walikuwa wanajiuliza sana, lakini pia maswali mengi yalikuwa kwa wasanii wetu hapa Bongo. Swali likaja nikakuulizaje kwamba hivi kwa hapa Bongo inaweza ikatokea Alikiba pamoja na Diamond wakifanya hichi ambacho Davido pamoja na Wizkid amekifanya? Hey, hebu toa maoni yako hapo chini mwanangu kupitia komenti zako, kwa sababu komenti zako pia ndizo ambazo zinakuwa za msingi sana. Hebu dropisha hapo zile komenti ambazo utafanya poa, tutakuja kuzisoma kupitia update nyingine ambayo itakuja. Lakini pia usisahau kutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Endelea kwa karibu na sisi, usisepe.